Kwa nini zama zile Qurani ilikuwa mwongozo wa kweli kweli kwao, lakini leo bado kwetu sio? Siku moja anasema bwana mmoja, imamu anaswalisha, anasikia huko nje kelele, imamu akashindwa, akataja jina la mchezaji, yuko ndani ya swala. Ni imamu huyo, ni shekhe mkubwa. Sasa hawa ndio viongozi ambao tunao, tutategemea nini viongozi hawa watubadilishie au watusaidie katika Uislamu wetu? Wao kwa wao wanagombana, lakini wametekwa na dunia. Mwenyezi Mungu anasema wala tattabi'u khutuwati shaitani, lakini wao ndio wanazifuata khutuwati shaitani. Wanatufundisha acheni wizi, zinaa, acheni maneno ya uongo, lakini wao ndio wako mstari wa mbele. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu azza wa jalla bilhaqqi bashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi biidhnihi wassirajan munira. Ibadallah, usikum wa usi nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla faqad faza almuttaqun. Qala Allahu ta'ala ya ayuha alladhina amanu ittaqu Allaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala sallallahu alayhi wa sallam ittaqillaha haythuma kunt wa atbi'i as-sayyi'ah alhasana tamhuha wa khaliqin nas bi khuluqin hasan. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na wahusia lakini pia kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ittaqullaha fi sirrikum wa alaniyatikum, kila mmoja wetu amwogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mazingira yoyote ya siri au ya dhahiri. Kwa Mwenyezi Mungu la takhfa alayhi khafiya, hakifichikani chochote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna hadithi, mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndani yake imejaa miongozo mingi. Wamepewa nani? Wamepewa wanadamu. Inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina yahmilnaha, tuliipa Qur'ani majabali yakagoma kuibeba. Wahamalaha al-insan, ameibeba mwanadamu, lakini ameshindwa kuifanyia kazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an, katika sura ambayo wengi tunaisoma na sura nyinginezo, Mwenyezi Mungu anatuambia bismillahir rahmanir rahim, idha shamsu kuwirat, pindi jua litakapokunjwa, wa idha nujumu nkadarat, na nyota zitakapozimwa, wa idha aljibalu suyirat, milima itakapong'olewa na kuondolewa ilipo ikawa inatembezwa, wa idha alisharu utilat, pindi ngamia wenye mimba watakapoachwa. Zama za Waarabu, ngamia akiwa na mimba ana thamani kubwa, kama ilivyo leo kina faru Joni na kina wanyama wale kina tembo wanavyothaminiwa, lakini ipo siku itafika watu hawataona thamani ya wale wanyama. Wa idha al-isharu utilat wa idha al-wuhushu hushirat, pindi wanyama watakapokusanywa.
Wa idhal biharu sujirat, pindi bahari zitakapowashwa moto. Wa idha nufusu zuwijat, pindi nafsi zitakapounganishwa. Leo tunaishi hapa, tuna mawasiliano na watu walioko mbali, lakini siku ya Kiyama tutakuwa na ukaribu zaidi. Hata awe mbali kiasi gani, atakuwa karibu. Wa idhal mauudatu suilat, na pindi msichana aliozikwa hai atakapoulizwa, biayi dhanbin qutilat, kwa dhambi ipi uliuawa? Waarabu waliua mabinti zama hizo, kwamba ni aibu kuzaliwa katika nyumba binti, ili hali wanaishi na wake na ni wanawake. Biayi dhanbin qutilat wa idha suhufu nushirat, pindi vitabu madaftari yatakapotawanywa, kila mmoja ataona la kwake. Wa idha suhufu nushirat wa idha samau kushitat wa idha aljahimu suirat wa idha aljannatu uzlifat. Mwenyezi Mungu amezungumza yote haya, lakini kuna sehemu moja tu alilenga. Ameleta haya kama utangulizi kwamba mwanadamu, kumbuka haya yatatokea. Jua litazimwa, nyota, jua litakunjwa, nyota zitazimwa, bahari kuwashwa moto. Jiulize wewe na mimi tutakuwa wapi hali kama hiyo? Lakini Mwenyezi Mungu baada ya mazungumzo haya akasema, alimat nafsum ma ahdharat. Baada ya yote hayo yanayotokea, nafsi itajua ilichokihudhurisha, nafsi itajua ilichokifanya na kukiona ayanan, kwa macho anakiona, au nafsi inakiona kile ambacho kimekifanya. Alimat nafsun ma ahdharat, itatambua, itajua nafsi ilichokihudhurisha. Lakini sura inafuatia pia mazungumzo yakawa kama yanafanana, idha samau nfatarat wa idha alkawakibu intatharat wa idha alquburu bu'thirat. Lakini akasema alimat nafsun ma qaddamat wa akharat, itajua nafsi ilichokitanguliza na ilichokichelewesha. Mwenyezi Mungu akatwambia, tabaraka alladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta walhayata, Mwenyezi Mungu ambaye ameumba kifo na uhai. Kwa nini? Liyabluwakum, ili awafanyie mtihani, awafanyie majaribu. Ayyukum ahsanu amala, ni nani miongoni mwenu mwenye matendo mazuri? Hayo matendo mazuri ndio siku hiyo alimat nafsu ma ahdharat, nafsi itajua ilichokihudhurisha. Alimat nafsu ma qaddamat wa akharat. Waislamu, Qur'ani hii tunayoisoma ilikuwepo zama ya Mtume. Mtume aliteremshiwa na akaisoma yeye mwenyewe akaielewa, na masahaba wakaielewa na wakaifanyia kazi. Ni Qur'ani hii hii ilikuwepo zama hizo hadi leo tunayo, iliwafanya wale wakawa katika hali waliokuwa nayo, na ndiyo ambayo na sisi inatufanya hivi tulivyo. Qur'ani ni ile ile, maneno ya Mwenyezi Mungu yale yale ambayo Mwenyezi Mungu anasema alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fi, hicho kitabu hakina shaka ndani yake. Hudan lilmuttaqin, ni mwongozo kwa wacha Mungu. Qur'ani amepewa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaifundisha kwa jamii yote. Arsalnaka rahmatan lilalamin, wanadamu wote, viumbe wote, wadudu wote, rahma lilalamin. Zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akaifundisha Qur'ani Masahaba wakaielewa, wakaifanyia kazi, wakaishi kwa mujibu wa Qur'an. Na hii ndo tunaisoma leo sisi. Iweje au nini sababu? Hii ndio maudhui ya khutba yetu. Kwa nini zama zile Qur'ani ilikuwa mwongozo wa kweli kweli kwao, lakini leo bado kwetu sio? Tatizo liko wapi? Qur'ani ni hii hii, wakiisoma wao kama tunavyoisoma sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akifundisha kama tunavyofundisha leo. Zama za Mtume wala hakukuwa na madrasa nyingi au vyuo, ni Mtume mwenyewe akifundisha, wala hakuwa na darasa, akifundisha nje ya msikiti kwenye khutba kama hivi, madarasa madogo madogo huku akitembea. Lakini leo tumejenga madarasa rasmi, shule rasmi, tunasomesha walimu wengi, mashehe wengi, lakini bado natija yetu leo ni ndogo kuliko natija iliyokuwa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Shida iko wapi? Shida ni hao wasomeshaji, shida ni hao mashekhe, shida ni hao walimu, shida ni hao viongozi, shida ni hao waliopewa jukumu la kuisimamia. Tatizo ndio wanalo wao, kwa sababu angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila alichokifundisha Mtume, basi yeye alikuwa wa kwanza. Kila ambacho ameagizwa na Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa wa kwanza. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika miaka yote alioishi, ukiondoa ile miaka, yale masiku alipokuwa ameumwa, ndiyo masiku ambayo hakuswali swala za faradhi kwa jamaa, lakini masiku mengine yote Mtume ndo imamu, Mtume ndo kiongozi, anawajua watu wake asilimia zote. Akimaliza kuswali anajua leo fulani hayupo, aina fulani, wapi fulani. Mtume alikuwa hivyo, alikuwa mlezi, alikuwa kiongozi, alikuwa imamu, alikuwa mwalimu. Kwa nini? Kwa sababu ya hii Qur'an, akiifanyia kazi asilimia 100. Siku moja pale Madina palitokea kishindo, dawiyun, kishindo. Masahaba wakajiandaa ili watoke wakaangalie pana nini. Wanakwenda wanakutana na Mtume anarudi. Mtume ashafika, anarudi, anamwambia rudini, ni salama, hakuna tatizo. Huyu ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa yeye wa kwanza katika kila jambo. Katika vita vya Khandaq, masahaba wanachimba handaki, wamefika mahali wamekuta mwamba, wanashindwa kuvunja, wanamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anakuja analibomoa ule mwamba, anaubomoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kiongozi, alikuwa mlezi, alikuwa mwalimu, alikuwa msimamizi kwa kila namna, kuanzia ndani hadi nje. Mtume alikuwa hivyo. Walitoka vijana watatu hadi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamkuta Aisha radhiallahu anha, wakamuuliza kwamba twambie Mtume ndani huku ndani ya nyumba anafanya nini? Aisha akawaambia, ala taqrauna alquran, hivi nyinyi hamuisomi Quran? Mwenyezi Mungu anasema wa innaka la ala khuluqin adhim, wewe Muhammad bila shaka una tabia nzuri, tabia bora. Mtume alikuwa hivyo sallallahu alaihi wasallam. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anasema nimeishi, nimemtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 10. Mtume alipofika tu Madina, Umu Sulaima akamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwambia, kijana huyu atakusaidia kwa kazi ndogo ndogo. Akaishi miaka 10. Anasema miaka 10 Mtume hajawahi kuniuliza kwa nini Lima faalta kadha, kwa nini umefanya hivi? Kwa nini usifanya hivi? Kiongozi na wake zake, kiongozi na wafanyakazi wake, kiongozi na majirani, kiongozi na Waislamu na jamii yote. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa wa kwanza katika kila jambo. Katika vita vya Hunaini, baada ya masahaba kushitukizwa kwa mishale na mikuki, walikimbia asilimia kubwa ya masahaba, wakabaki wawili watatu. Walifanyaje? Walikimbilia kwa Mtume. Mtume ndo awe ngao yao ya kuwazuia. Rudi zama zetu, tuangalie viongozi wetu wanaisoma Qur'ani aloisoma Mtume, wanaisoma Qur'ani waloisoma masahaba. Je, wapo mbele katika mambo ya Waislamu? Je, wapo mstari wa mbele katika jambo linalohusu Waislamu? Asilimia kubwa tunazungumza na kutoa maelekezo, lakini hatupo kule mbele kama ilivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa kiongozi, Mtume alikuwa mlezi kiasi kwamba masahaba wakamuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunaposoma laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kiigizo chenu cha kumwiga Mtume. Tumwangalia alivyoishi, alikuwa kweli mzuri kitabia, kimaadili, na masahaba walivyomuiga wakawa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam katika utekelezaji wa ibada namba moja, na wao wakamwiga Mtume katika kufunga, katika kusali, kusaidia jamii, walikuwa hivyo. Na ndiyo maana masahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam walifikia malengo baada ya Mtume kuwa namba moja katika uongozi, na wao wakamuiga, wakaishi, wakafikia malengo ambayo yanayotakiwa. Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihat la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim, amewaahidi Mwenyezi Mungu walioamini miongoni mwenu kwamba atawafanya makhalifa katika ardhi na atawamakinishia dini yao na kuwabadilisha hofu kuwa amani, kwa sharti moja, yaabudunani, waniabudu. Na Mtume alikuwa namba moja kwenye ibada. Masahaba wanasimulia radhiallahu anhum, Ibn Mas'ud anasema niliswali na Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikatamani kufanya jambo baya. Jambo baya gani? Sema nitamani niondoke nimwache. Kaswali, kaanza Suratul Baqara, kaimaliza, kaenda Suratul Nisa akaimaliza, akaja Suratu Ali Imran ndani ya rakaa moja. Masahaba nao wakamuiga. Suna zote tunazozijua za kusali, za kufunga, Mtume alizifanya na masahaba walimuona Mtume akizifanya. Ilitakiwa na sisi leo wasomi wa dini, viongozi wa dini, maimamu, walimu, tuwe mfano kwa hawa ambao tunawaongoza, hawa ambao tunawasimamia, wale ambao wako chini yetu, watuone tunayoyafanya mazuri na wao watuige, jamii ingekaa sawa sawa. Lakini tatizo ni kwamba mashekhe wengi, sisemi wote, hata ukienda tu katika misikiti yetu, safu ya kwanza huwezi kumkuta shekhe, wala safu ya pili huwezi kumkuta shekhe, huwezi kumkuta huko mwisho. Ni yeye ndo anayefundisha darsa ubora na fadhila za safu ya kwanza. Ni yeye ndo anayefundisha umuhimu na ubora ulazima wa salatul jamaa. Mtafute kwenye salatul jamaa, yupo. Wapo mashekhe swala za jamaa wanazibahatisha, Sasa utaigwaje? Uigwe kwa mabaya? Na ndiyo mashekhe wakawa mtihani, viongozi wakawa mtihani. Kwa hiyo jamii inakosa wa kuwaongoza. Anayetakiwa awaongoze au anayewaongoza mwenyewe hayupo katika mstari wa sawa. Sasa hawa wanaongozwa watakuwaje katika mstari wa sawa sawa? Tatizo liko hapo. Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu dukhulu fi silmi kafa, ingieni katika Uislamu kikamilifu. Wala tattabi'u khutuwati shaitani, msifuate nyayo za shaitani, innahu lakum aduwwun mubin. Mashekhe tunafundisha hivi kwamba tumwamini Mwenyezi Mungu, tuingie katika dini kikamilifu, tufundisha hivyo. Lakini je, tumeingia kiasi kwamba tuwe kioo kwa ambao tunawaongoza? Bali sasa tumekuwa mashekhe, viongozi, kila mmoja anavuta kwake, ni mnyama huyu, ameshika mguu, huyu kashika mkono, huyu kashika ubavu, anavuta. Halafu kuna mmoja ameshika mkia tu, ambaye ndo adui yetu, lakini bado anatushinda nguvu. Kwa nini? Kwa sababu sisi wengi bado hatuvuti ipasavyo. Tatizo liko pale pale. Mashekhe wengi tunao sasa hivi, viongozi wengi, lakini tunakosa kuwa mfano kwa wale ambao tunawaongoza. Tunabaki sisi ni wa kugombana. Unazungumza khutba mpaka ukimaliza mwenzio anakujibu, hafikirii la kufanya kuwafanya hao tunawaongoza wakae sawa, anafikiria yule nimwambie nini. Uislamu hauko hivyo. Anasema Ibn Mas'ud radhiallahu anhu, zama zetu ilikuwa wazungumzaji ni kidogo, lakini watendaji walikuwa wengi. Zama za leo, zama hizo, lakini zama za leo wazungumzaji wengi, lakini watendaji wachache. Alizungumza miaka hiyo, lakini kama vile anatuambia sisi leo wazungumzaji ni wengi mno. Hutuba ngapi zinatolewa? Madarasa mangapi yanafundishwa? Masomo yote yanafundishwa. Angalia hawa wanaowafundisha, hao wafundishaji wenyewe, je, wao ni wa kwanza katika hicho wanachokifundisha? Bali viongozi, maimamu, walimu wanakuwa mfano mbaya. Nimeswali moja misikiti, salatul asri, baada ya swala imamu anafika mlangoni, mlango kama huo, anakutana na waliochelewa. Unajua swali gani aliuliza? Mmeacha ngapi ngapi? Imamu huyo, mmeacha ngapi ngapi? Kwamba toka na swali fikra zake ilikuwa akawahi. Sasa huyu ndo imamu. Siku moja analetewa taarifa kwamba katika mashekhe kule kwetu, huyo mtu anavonukuu, kule kwetu kuna baadhi ya masiku swala la asiri tunaiswali saa 9:30 au saa 10 kasoro 20, na imamu ndo anayeongoza hivyo, ili wawahi nini? Wawahi kwenye mpira. Sasa utegemee kiongozi huyu afanyaje? Na hawa wanaongozwa wafanyaje? Siku moja anasema bwana mmoja, imamu anaswalisha, anasikia huko nje kelele, imamu akashindwa, akataja jina la mchezaji, yuko ndani ya swala. Ni imamu huyo, ni shekhe mkubwa. Sasa hawa ndio viongozi ambao tunao. Twategemea nini viongozi hawa watubadilishie au watusaidie katika Uislamu wetu? Wao kwa wao wanagombana, lakini wametekwa na dunia. Mwenyezi Mungu anasema wala tattabi'u khutuwati shaitani, Lakini wao ndo wanazifuata khutuwati shaitani, wanatufundisha acheni wizi, acheni zinaa, acheni maneno ya uongo, lakini wao ndo wako mstari wa mbele. Siku moja nakutana na shekhe mmoja, kweli ni mtihani kweli, Mombasa. Kazungumza naye akanambia, zama fulani msikiti wa Mwembe Tayari nilikuwa nikitoa darsa, anasema hivyo, nikitoa darsa, lakini ikifika saa 6 saa 7 za usiku na kikundi cha vijana wangu tunaenda kufanya shughuli, kuvunja maduka ya watu tupate chochote. Shekhe anasema hivyo, anatoa darsa baada ya magharibi, lakini saa 6 saa 8 za usiku mwizi, jambazi. Kwa nini? Qurani haijamfaa chochote, Qurani haijamfundisha chochote. Hawa ndo mashekhe tunao, tutategemea nini kwa mashekhe wa namna hii? La tanha an khuluqin wa tatiya mithlahu, usikataze jambo halafu unalifanya. Arun alaika idha faalta adhim. Ibda binafsika, anza wewe kwanza, uwe mfano. Na ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka anaambiwa na Mwenyezi Mungu, wa innaka la ala khuluqin adhim, una tabia nzuri, tabia nzuri na watoto, tabia nzuri na wake zake, tabia nzuri na masahaba, tabia nzuri na wageni, tabia nzuri na wasiokuwa Waislamu, tabia nzuri na mtu mkubwa na mdogo, wote, mwanamke, mwanamume. Alikuwa na tabia nzuri Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja akampenda kwa tabia zile. Na sisi tunatakiwa tuwe kama alivyokuwa Mtume, tuwe na tabia nzuri kweli katika maeneo yote. Mashekhe wengi leo salatul fajri hawaswali, wakifika wamechelewa. Nilienda msikiti mmoja, maamuma au waumini wakaniuliza swali, shekhe, hebu tuambie, hivi nyinyi mashekhe mnayo ruhusa labda katika baadhi ya mambo mnaruhusiwa? Nikasema hapa kuna jambo tu hapa na imamu hapa. Ehe, nikamwambia hakuna. Kwani imamu wetu swala alfajiri haufiki msikitini? Nikamwambia labda ana dharura. Dharura gani kila siku imamu haswali alfajiri? Na hili ni tatizo ndilo ambalo limezagaa sasa hivi. Angalia wanafunzi waliopo sasa hivi, kama shekhe ni mtu wa hamasa na wao wanaiga hamasa, kama shekhe yani hivyo wa maneno machafu na wao wanaiga maneno machafu, kwa sababu shekhe wao ndio yuko hivyo. Barakallahu li wa lakum fil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikri al-hakim. Astaghfirullah innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'd. Malizia sehemu ya pili ya khutba yetu kwamba Qur'ani tulionayo ndiyo alikuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, pia masahaba na walofuatia na walofuatia. Alipotangazwa Umar ibn Abdul Aziz rahmatullahi alayhi kuwa kiongozi au kuwa amirul mu'minin, kabla hajachaguliwa yeye hakuwepo katika ukoo wa Umawiyin, kina Abdul Malik ibn Marwan na wengineo, hakuwa huko. Yeye ni mwana wa chuoni tu. Mtawala alokuwepo aliandika wasia, baada ya mimi awe kiongozi Umar ibn Abdul Aziz. Kwa hiyo baada ya kufariki kiongozi alokuwepo Abdul Malik ibn Marwan, wakafungua ile karatasi wakakuta kwamba ameacha wasia kiongozi awe Umar ibn Abdul Aziz. Aliongoza miaka 2 na miezi kidogo. Miaka 2 ile Ukisoma katika kitabu Hilyatul Awliya, kwa jinsi alivyoongoza vizuri, alivyokuwa mwadilifu, alivyokuwa karibu na Mwenyezi Mungu, yani kwa jinsi alivyoutumikia uongozi wake, anaandika kwenye Hilyatul Awliya, walifikia mahali bwana mmoja alipita akawakuta mbuzi, ndani ya kundi la mbuzi pana mbwa mwitu, lakini hawali. Mpaka yule aliyaona yule mpita njia akashangaa kumwambia yule mchungaji, unachunga mbwa mwitu? Yani ule uadilifu wa uongozi wake ulifika hadi kwa wanyama. Ndio ile wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, Mtume alikuwa rahma. Kwa hiyo wanyama wakaishi kwa maelewano. Umar ibn Abdul Aziz alipewa au alitangazwa kiongozi baada salati dhuhuri, akarudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani akajipumzisha, akiwa na ahadi kwamba baada ya asri nitazungumza na Waislamu. Akiwa amejipumzisha, anakuja mtoto wake anamwambia, baba, wewe sasa ni kiongozi wa Waislamu, halafu unalala, utaenda kumjibu nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jukumu ambalo tayari unalo? Baba akakosa usingizi muda ule ule. Umar ibn Abdul Aziz akainuka na kuanza kuwaita watu Waislamu wakusanyike. Hebu angalia mfano kama huu, jinsi alivyoubeba uongozi. Lakini jengine aliwaamrisha wanafamilia wake walio na dhahabu, fedha, wazikusanye ziingizwe katika baitu mali muslimin. Alipewa farasi 10 kama sikosei, wa kutembea nao, akamwambia hapana, mimi naye farasi wangu ananitosha. Kiongozi alipotangazwa Abu Bakr ni Siddiq radhiallahu anhu kama khalifa wa waumini, jambo la kwanza alolifanya ni kuhakikisha msafara wa Usama bin Zaid unaelekea Tabuk. Akamwandaa Usama, safari ikaanza. Abubakari anatembea, ambaye ndio kiongozi wa Uislamu. Usama yuko juu ya farasi. Usama akaona haya, akamwambia haiwezekani mimi raia mtoto wa miaka 18 niwe juu ya farasi, wewe kiongozi uwe chini ukitembea kwa miguu. Na yeye akamjibu akamwambia, haitowezekana alopewa cheo na mamlaka na mtume kuwa kiongozi wa jeshi fulani nimteremshe mimi nitembee juu yawe chini. Utabaki juu na mimi nitabaki chini. Baada ya nini yote haya? Baada ya kuielewa Qur'an, baada ya kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wao wakafanana kwa baadhi ya mambo na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo hii unatembea ukamwona labda shekhe anaka usafiri fulani, wala hata kukusalimia anaweza asikusalimia sana, anaweza kukupungia mkono tu, na hata ukimuomba labda msaada hawezi kukupa. Yaani hayuko katika mfano wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumesoma Mtume na Muadh ibn Jabal anasema kuntu radifa nabii sallallahu alaihi wasallam, nilikuwa nyuma ya Mtume katika kipando punda, nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anaenda nao. Anasema Abu Huraira radhiallahu anhu, tulikuwa tukitembea na Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi tutembea kwa juhudi kubwa, lakini Mtume anatembea mwendo wa kawaida tu.
Lakini sisi tuhangaika kwa spidi, jinsi alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mkakamavu. Rudi kwa mashekhe wetu, tatizo liko wapi? Hatujawa mfano kwa wale ambao tunawaongoza, kwa wale ambao tunawafundisha. Sisi tunatakiwa tuwe mfano, na wao wakituona tutaenda sawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalieni katika ambao wanaoyasikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuyafanyia kazi. Allahumma arina alhaqa haqa warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma ati qulubana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha mawlaha. Allahumma walli umurana khiyarana wa la tuwalli umurana shirarana wa la tusallit alayna bidhunubina man la yakhafuka fina wa la yarhamna. Ibadallah, bismillahir rahmanir rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri wa aqimis salah.